Bwana amenituma mimi, Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi, Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema. Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema.
Habari njema.
Amenituma kutangaza kufunguliwa kwa wafungwa na vipofu kupata kuona tena. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako Yerusalemu. Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana.
Miaka 50 katika maisha ya ndoa na sakramenti ya ndoa. Tuwashangilie. Miaka 50 ni kipindi kirefu, sio jamani? Hata tukiangalia haraka haraka tu, kwa mwendo wa haraka haraka kabisa, ni wachache sana ambao tumevuka miaka 50 hapo.
Wengi ninaona ni chini ya miaka hata 40. Sasa hawa Mzee Stanislaus pamoja na Mama Maria wametimiza miaka 50 ya kuishi kama familia ya Kikristo, mume na mke waliofunga ndoa, wameishi kwa pamoja, wamevumiliana, wamesameheana, wameheshimiana, bila shaka wamekwaruzana kwaruzana, lakini yote hayo leo wanasema ni vizuri tukamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kutulinda kwa hii miaka 50. Hii miaka 50 sio tupu. Kama watoto wako karibu, tunawaomba waje hapa mbele tuwaone matunda ya miaka 50. Tunachokitafuta hapa ni matunda ya miaka 50. Yaani mko wawili tu. Wengine bado wanajipamba. Mkuje haraka. Ni makulakula. Njoni mjipange hapa jamani. Nyinyi hamtaki kubarikiwa na baba askofu. Napenda kubarikiwa na kaka yenu. Mko wanaume tu. Wa kike bado wanajipamba. Watachelewa hizi baraka hizi. Sasa tusiwasubiri. Maana misa tuliambiwa tunaanza saa 4, sasa ni zaidi ya saa 4. Basi hawa ni watoto, ni baadhi ya watoto kubwa, bila shaka wana wajukuu, wana watoto na wana wajukuu. Leo hii kanisa zima la jimbo la Musoma liko hapa, mapadre, masista, makatekista na nyinyi wenyewe na utoto mtakatifu wako hapa kwa lengo la kuungana na Mzee Stanislaus na Mama Maria kusema asante Mungu kwa kutujalia. Ni sehemu pia ya uinjilishaji. Nilipoombwa nilisema nitakuja, na nikasema ni vizuri tukafanyia, kama kuna uwezekano ibada hii tuifanyie nyumbani. Ni nyumbani, hii miaka 50 ni ya nyumbani, ambalo nalo ni kanisa dogo. Kwa hiyo tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ya mwili na ya roho, ya imani, waendelee kuwa na fadhila zote za kifamilia, kuvumiliana, kunyenyekeana. Na uzee ni rasilimali kubwa ambamo ndani yake tunapata kumbukizi nyingi tu kwa njia ya sala, kwa njia ya malezi ya familia zetu. Na familia inapotimiza miaka 50, baba na mama wanapotimiza miaka 50, wao wanakuwa ni maktaba maalum tunapoweza kujifunza kutoka kwao, na wao wanaweza wakatufundisha mengi kwetu sisi tunaoitwa dogodogo vijana. Na tujifunze tu, na hasa tunapotambua siku hizi ndoa, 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 ndoa imekuwa ni ndoa ndoana. Tuna kesi nyingi tu za watu wa ndoa, wengine miezi mitatu, wengine wiki mbili. Mimi sikujua huyu mwanamke, mimi sikujua huyu mwanaume. Ukujua nini? Si ulichagua mwenyewe au ulilazimishwa? Kwa hiyo katika mazingira haya tunapenda wazee hawa wawe mfano na tupate nafasi hata ya kwenda kujifunza kwao, imekuwaje? Kwa vyovyote vile swala la imani linatawala, matumaini, heshima, kumwangalia mwenzako aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, anakubali kuishi na wewe muda wote, kukubali kwamba mwanadamu peke yangu tu bado sijitoshelezi. Ndio maana Mzee Stanislaus alimchukua Maria akijua atakamilishwa na Maria, na Maria naye alimkubali Stanislaus akijua kuna ukamilifu kati yao. Tuwaombee sana na tuombee wanafamilia wote, tuziombee ndoa zote za Kikristo zidumu katika upendo, kwa kuvumiliana wakati wa raha, shida, afya, magonjwa na siku zote za maisha yao. Tujute sasa dhambi zetu. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo Na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Utuhurumie, Kristo. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wote aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee, E Bwana Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, kwa kuwa niwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
Ombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uwatazame kwa huruma hawa watumishi wako Stanislaus Sabure na Maria Nyarugendo, walio mume na mke, pamoja na watoto waliozaa, ili wawe na uzima na imani kwa ajili ya kazi nzuri walizozifanya pamoja kwa muda mrefu, na kama vile ulivyoutilia muhuri mwanzo wa mapendo yao kwa njia ya sakramenti ya ajabu, vivyo hivyo ubariki uzee wao kwa matunda mengi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu Milele na milele.
Somo la kitabu cha Joshua bin Sira. Na sasa mhimidi Mungu wa Israeli, afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu toka tumboni, humtendea sawasawa na mapenzi yake. Atujalie hekima mioyoni mwetu na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake zithibitishe kwetu, na wakati wake atuokoe sisi. Bwana.
Kila mtu amchaye Bwana, amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Heri kila mtu amchaye Bwana, amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Utakuwa heri na kwako kwema. Heri kila mtu, heri kila mtu amchaye Bwana, amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Heri kila mtu, heri kila mtu amchaye Bwana, amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Haleluya, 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 haleluya.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Naye alipokuwa akipanda katika mashua, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, Nenda zako nyumbani kwako, kwa kuwa kwa watu wako kawahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Mwashamu hello, ubokere bono. Mwashamu Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki Musoma Michael Msonganzila, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, ndugu zangu vijana wetu mafrateri, waheshimiwa sana Mzee Stanislaus Sabure na Mama Maria Nyarugendo, wapendwa wanafamilia, vijana wa hawa wazazi wetu, pamoja na waumini wote tuliokusanyika hapa asubuhi ya leo, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Kwa sababu tumetoka sehemu mbalimbali, sisi tunaoongea lugha ya huku karibu, tuna namna yetu ya kusalimia. Kwa hivyo naomba umgeukie jirani yako na umwambie waraye, na wewe umwitikie naraye. Furaha sio furaha, wazee wetu, haleluya. Katika maisha ya kila mmoja wetu, ndugu zangu, hapa duniani tuna matukio muhimu ambayo huwa tunayafanya kwa ajili ya kumbukizi, tunayakumbuka sana. Mara nyingi utasikia birthday zetu, siku zetu za kuzaliwa na kadhalika. Tunayafanya sana na tunayakumbuka sana. Jubilei ni sherehe maalum ya kuadhimisha tukio muhimu katika maisha ya mtu au ya watu. Mashirika, asasi mbalimbali hufanya vile vile sherehe kama hizi, kama vile miaka 20, miaka 25, miaka 50, miaka 75 hadi miaka 100. Na sisi katika masuala ya sakramenti na maisha ya wakfu huwa tuna sherehe hizo kutukumbusha tulivyoanza, tunavyosafiri na tunaelekea wapi. Mnatuwezesha, mmetushirikisha mnayoyatafakari makuu ya Mungu aliyowatendea. Nilipokuwa nikiuliza pale, mkaniambia ndoa yetu padri mwaka 73, mwaka 73. Na Mwenyezi Mungu amewatendea makuu. Kwanza afya yenu mpaka mlivyo leo hii, sio mchezo. Sio wengi wanafika hapo baba na mama yangu, sio wengi wanafika hapo, lakini Mungu amewatendea makuu katika safari yenu, akawajalia watoto 10, na mmeniambia kwamba ilikuwa ni ngoma draw, wavulana 5 na wasichana wangapi? 5. Moja Mvulana mmoja ametangulia mbele ya Mungu, na Mungu amrehemu, amjalie mwanga wake wa milele.
Jubilei hii
Inawatuma na inawalazimu kuweka watu huru. Usiposamehe unaweka watu watumwa, kwa sababu hawana uhuru katika maisha yao. Wakikuona unaelekea njia hii, wanageuza wanaelekea kule. Kama wana deni lenu au na deni lao, ukiwaona, ukimwona anakuja, unageukia njia ya pili. Hutaki kuonana naye uso kwa uso. Jubilei inakutuma, inawatuma wazazi wangu, tafakarini, jihoji kwa makini na kwa ukweli, mjiulize ni yapi mmefanya ya wafunge na nyinyi mfunge wengine katika maisha yao.
mwaka huu
Kristo anapotangaza uhuru na sherehe yenu, anapenda na nyinyi mtangaze uhuru huo, anawatuma mkafanya utume huo katika maisha yenu. Nikawauliza na ababuliaiga mraigwa buya mraigwa, nikauliza hivi, siri yenu ya miaka 50 ni ipi? Siri yenu miaka 50. Mama kaniangalia na mzee kaniangalia, wakasema upendo. Kentuki ubuhanchi, kentuki ubuhanchi. Upendo unamtakia jirani mema. Hiyo ndio maana ya upendo. Hiyo ndio maana ya upendo, kumtakia jirani yako nini? Mema. Mbora kana utabuka kana kiogokora. Kumtakia jirani yako nini? Mema. Ni kinyume kabisa wakati mwingine tunavyodanganyana. Unaona mimi, I love you, sweet sweet, I love you. When I sleep, I dream about you. Nikilala nakuona kwenye maji ya glasi. Wapi? Hamna lolote hapo. Hamna lolote hapo. Upendo ni kumtakia mwenzako mema. Hayo unayoyasema ni ya kweli? Ni ya kweli hayo? Ureba ntebega ubuhanchi, ubuhanchi, upendo ndio uliotufanya tukafika hapo tulipo, kwa sababu katika upendo kuna uvumilivu, katika upendo kuna msamaha, katika upendo kuna kuchukuliana. Hawa wazee wamelelewa katika fadhila hizo kwenye ofisi zetu. Mimi huu ni mwaka wa 33 ninaziona katika ofisi zetu kesi za ndoa. Na nini kinachojitokeza zaidi pale? Ubinafsi mkubwa sana, ubinafsi mkubwa sana. Watu wanachaguana kuendana na nitakipata nini kwa yule. Na hasa ukija masuala haya ya mali, mali, wapendwa, kumbukeni maneno ya nani? Nasahau tena. Anakurubu kotu ni gobuli. Yule bwana aliyesema naked I came. Ayubu. Ayubu. Ayubu alisema uchi nalitoka tumboni mwa mama yangu na uchi nitafanya nini? Nitarudi. Kumbukeni hilo. Kumbukeni hilo. Aligundua mengi. Mifugo ikaondoka, watoto wakaondoka, mimea shambani ikaondoka. Akakaa akapiga magoti akasema, uchi nalitoka kwa mama yangu na uchi nitarudi. Hilo wapendwa, vijana wangu, vijana wangu, kumbuka hilo. Usiolewe, usichague au kuchaguliwa kutokana na mali. Usifanye kosa hilo. Usifanye kosa hilo, kwa sababu hivyo vinayeyuka. Leo naamka tajiri, unamalizia kwa nani? Maskini. Au naamka maskini, unamalizia kwa nani? Tajiri. Kwa mali, mali hizi, mali za kupita na maana hiyo, sababu tajiri una maana nyingi sana kwa mali zinazopita.
Kwa hivyo hao wazee wangu wakaniambia, hapana Father, sisi tulivumiliana katika magumu na katika mazuri. Kwa hivyo vijana wangu, commitment, kujitolea kunakosekana sana. Kujitolea kunakosekana sana. Kuwajibika katika uamuzi na uchaguzi tunaofanya unakosekana. Inakuwa hey, hey. Ndoa zingine ni za ndoa za mitandao. Nimekuona na wakati mwingine wewe unacheka, jamaa anaweka picha nzuri pale, anaanza kuizungusha, kumbe sio picha yake. Wanaanza majadiliano, hey, hey, I see you, I really love you. Nya, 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 nya. Anapokuja kumuona, kukutana naye, sio yule aliyokuwa akimuona. Be careful. Be careful. Muangalie vijana wangu, muangalie hiyo mambo ya mapambo mapambo. Kutana na mtu, fahamu mtu, chumbia. Na Wakuria mlikuwa mna kitu kinaitwa ubugenki, Ubugenki. Wewe Nyaboso unafahamu hilo wewe? Wewe wajana wewe. Ndio manyere. Ubugenki manake watu wakisikia umechumbia na ulichengo teme uwe. Wakisikia kwamba umechumbia kwa mji fulani, watu wanaanza kuja sema, kwa fulani wale watu hapa hivi, wale watu ni wezi, ule mji abaroki banane. Ubugenki, yani watu wanaleta hapo ili kukupa nafasi uweze kuchunguza mwenzako vizuri. Ndio maana ya ubugenki. Umeamka? Haya, asante. Ili uchunguze uweze kufahamu mwenzako alivyo. Kwa hivyo muda uliohitajika. Kwa hivyo watu wanachukua shortcut katika masuala haya. Haya masuala ya maisha, wapendwa. Wazee wetu hawa wanatuonyesha mfano, ni maisha ya ni safari ya maisha. Hakuna shortcut, njia mkato hamna. Hamna ndugu zangu. Hawa wazee wangefanya njia mkato tusingefika hapa leo. Lakini walichukua muda wao enzi hizo, wakachumbiana, wakati mwingine wanachukua mwaka, miaka miwili, ndipo wanasema na kupokea, na kupokea. Tuchukue muda vijana wangu, tafadhali sana, njia mkato, njia mkato tuache kabisa. Hii ndiyo chimbuko la mambo yasiyodumu katika mahusiano yenu maishani mwenu. Tulikuwa na mzee, nafikiri mtakumbuka wengine hapa, marehemu mzee Alibanus Mariba, sio? Wanamkumbuka, hawa wanamkumbuka. Mzee yule alinifundisha katekisimu kule Mabera, kule Isibania, kule Kenya kule. Alinifundisha. Akawa anatuambia hivi, nyinyi vijana wa leo mnakaa, unaenda unaangalia msichana, unakuwa kama mwewe ekohe, Unaenda msichana yuko anatembea huko nje, huyo ameenda okuvasia vasia, okorake okuvasia. Mzee alikuwa na msimamo. Masuala ya unatorosha, unachukuliwa kwa sababu umeona hiki, umeona hiki. Hapana. Hawa wazee hawakwenda shortcut.
Vijana wangu.
Jengeni mahusiano ya kuelewana na kumfahamu mwenzako. Usikimbilie sura, usikimbilie mali. Sura inayeyuka rafiki yangu, mali zinaisha. Hehe, karana ungulia. Utare maha. Nangamba iya, baba tata tuchire. Wabomona tuchire, tuchire, obasuba, maraigo buya, tuhambe buya, abakulia bonso, taimuka, tobasube. Maraigo. Kwamba wazee wetu wametukusanya pamoja kwa mapenzi ya Mungu tumefika ili tuweze kuwasherehekea, na kila mmoja wetu awe na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa makuu anayotutendea. Maisha ya utawa, ya wakfu hayo, maisha ya daraja na maisha sakramenti ya ndoa takatifu. Katika sakramenti hizi na majitoleo haya mbele ya Mungu, Tunabarikiwa na kubariki kanisa letu na taifa la Mungu. Mungu tata bahigisyo abaseseni bonswe mukine buya bari mukogota mogote buya na bonso tuimere hamwe egentuku kemwe kuyongwe o Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Asante wapendwa.
Pekee zawadi ya wito wa ndoa, sakramenti ya ndoa. Tunazidi kuwakabidhi wazazi wetu hawa, Mzee Stanislaus Sabure na Mama Maria Nyarugendo. Uendelee kuwapa afya ya roho na mwili, na waendelee kuwa ni shule ya familia, kanisa dogo, na hivyo waonyeshe upendo wao, upendo wa Kristo na kanisa lake katika maisha yao ya kila siku. E Bwana, twakuomba utusikie. Jifunza kutoka kwa wazazi wao namna ya kuishi upendo unaopambwa na unyenyekevu, upole, uvumilivu, usikivu, msamaha kwa ajili ya utukufu wako. E Bwana, na nguvu yetu uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa wakati umefika, shika nilicho nacho, wema niende kwa Mungu, nitoe zawadi. Sasa wakati umefika, kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilivyoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea hiki kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, mimi siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, unipokee, nigawie na baraka, niwe salama. Mungu nijibu lini na vipi? Mbona hofu yazidi kuwa ndani ya moyo wangu? Mbele zako na Mungu wangu kufanya siri ni bure. Yeye ndiye mpanga mambo yote ya wanadamu. Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilivyoandaa zawadi ya leo. Baba, tunaleta vipaji twakuomba sana. Sala yangu naipae mbele yako, kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako, kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee sadaka yetu tunayokutolea kama shukrani yetu. E Bwana, pokea. Sala yangu naipae mbele yako.
Sala yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, uwe radhi kuvipokea vipaji hivi tunavyokutolea kwa shukrani kwa ajili ya watumishi wako Mzee Stanislaus Sabure na Mama Maria Nyarugendo, ambao kwa miaka 50 wameishi pamoja kwa uaminifu wa kweli, na ambao kutoka kwa ukarimu wako wanaomba baraka zote za umoja na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mwanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumwinua kwenye cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke upate kutuachia mfano halisi wa upendo wako. Naye uliyemuumba kwa mapendo yako ukomi kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti hii ya ndoa takatifu, kwa kuonesha ishara ya upendo wako, utakatifuza upendo wa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana,
Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uweza tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Tazama mwana kondoo wa Mungu, Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Nitajongea meza yako, Ee Bwana, nitajongea meza yako, Ee Bwana. Bwana nipokee nakuja, ninakuja kwako, Ee Bwana, nikakupokee, Ee Bwana, kwani wewe ndiwe uzima. Chakula kina uzima, Ee Bwana, huwashibisha wenye njaa, Ee Bwana. Bwana nipokee na uzima, ninakuja kwako, Ee Bwana, nikakupokee, Ee Bwana, kwani wewe ndiwe uzima. Kina uzima, Ee Bwana, huwaponya wenye kiu, Ee Bwana. Bwana nipokee na kila wakati, nitakushukuru Bwana kila wakati, umenitendea mambo makuu, siku zote waniongoza. Nitakushukuru Bwana kila wakati.
Ee Bwana, baada ya kula matamu ya meza yako, tunakusihi uwalinde katika uzee mtakatifu hawa wanandoa Stanislaus Sabure na Maria Nyarugendo, hadi wakaribishe wote wawili kwenye karamu ya mbinguni katika utimilifu wa siku zao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Msonganzila, askofu wa jimbo letu la Musoma, waheshimiwa sana mapadri, watawa, waamini, ndugu jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo, Jubilei oye! Basi kabla sijaendelea, naomba mtuimbie ule wimbo wa Jubilei.
Jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa ni miaka 50 imetimia. Jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa, jubilei, jubilei yenu ya ndoa ni miaka 50 imetimia. Tuwapongeze, tuwapambe, tuwapambe maua. Hongera baba, hongera mama, sote tunawapongeza. Tuwapongeze.
Jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa ni miaka 50 imetimia.
Jubilei yenu ya ndoa,
Jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa ni miaka 50 imetimia.
Tuwapongeze,
Tuwapambe, tuwapambe maua.
Hongera baba,
hongera mama, sote tunawapongeza.
Tuwapongeze,
Tuwapambe, tuwapambe maua.
Hongera baba,
hongera mama, sote tunawapongeza.
Mungu awalinde wote ndugu na jamaa zenu, mpate nguvu kumtumikia Mungu. Jubilei yenu ya ndoa,
Jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa ni miaka 50 imetimia.
Jubilei yenu ya ndoa,
Jubilei yenu ya ndoa, jubilei yenu ya ndoa ni miaka 50 imetimia. Tuwapongeze, tuwapambe, tuwapambe maua. Hongera baba, hongera mama, sote tunawapongeza. Tuwapongeze, tuwapambe, tuwapambe maua. Hongera baba, hongera mama, sote tunawapongeza.
Baada ya utambulisho huo, tutakuwa na baraka kutoka kwa Baba Askofu. Hamkuwepo wakati Baba Askofu aliwaita, basi kama mmefika baada ya kutinga, karibuni sana. Karibuni hapa mbele. Saluni umeme ukakatika, basi bahati nzuri ulirudi. Kaka Msamba karibu, na njoo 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 mtambulishe, itakuwa nafasi pia tutapitia hapo kupiga picha. Naona wengine hawajafika kwa utambulisho siku ya leo, ndio maana hayupo. Tumchukulie kwamba ni waziri wa chakula. Tunaye dada anaitwa Dada Gati, nafikiri bado hajafika. Alafu tuna kaka Msamba, naomba unyanyue mkono wa kufahamu. Baadaye tunaye dada yetu mmoja, yeye nafikiri hajafika, yuko kule Igunga, yuko maternity leave. Kwa hiyo sasa haikuwa afya nzuri kumsafirisha mtoto mdogo mpaka huku, kwa hiyo yupo kule, ndio maana nilipenda nitamke hivyo. Alafu baadaye mimi ndio nafuata, mimi mwenyewe naitwa Padri Sabure, nafikiri tunafahamiana. Anafuata dada Catherine Wegesa, yeye anyanyue mkono juu aweze kuwapungia. Alafu hivi baadaye wewe nani anafuata? Jose. Jose yuko?
Mimi namfuata Jose.
Jose, unajua muda mwingine kukariri nani ametoka ongea ni kazi ngumu. Sasa tunaye dada nani kaka Jose, yeye yupo hapa aliyesoma somo. Ndiye anafuata, alafu baadaye anafuata huyu Wegesa Catherine, alafu anafuata Anastasia cha urembo. Wakati akiwa mdogo alikuwa mrembo kweli kweli. Huyo ndio kitinda mimba.
Wa mwaka nafikiri 1992 kama sijakosea mahesabu kulingana na takwimu za balozi. Baada ya kusema hayo, balozi mtu mkubwa, tafadhali nyanyua mkono wa upunge. Tunaye Mama Maria Nyarugendo, mama yetu, naomba apunge mkono. Yeye kwa jina jingine tunamuita mhasibu mwaminifu. Kwa hiyo alafu pale kuna mheshimiwa sana Blandina, yeye alisimamia ndoa Alikuwa msimamizi siku ya ndoa. Matron, sijui ni patron au matron, matron. Punga mkono, asante sana. Tunaye mama yetu mpendwa sana. Karibu sana mama, naomba upunge mkono. Hao ndio wanaitwa masendekereja. Ambao wako pamoja na sisi. Asanteni sana. Baada ya utambulisho huo, napenda tu kusema kwamba karibuni sana nyumbani kwetu. Siku moja nilikuwa kwenye harusi fulani, nikasikia wimbo unaimba wifi wifi karibu kwetu wifi. Sasa karibuni kwetu, karibuni hapa nyumbani katika kitongoji cha Senta, Jumuiya ya Mtakatifu Stefano na parokia ya Kiongera. Na kwa namna ya pekee, kabla ya kuhitimisha, nipende kumtambulisha kwangu padri msimamizi wetu wa parokia yetu, Mheshimiwa sana Padri Athanas Zengo. Naomba usimame upunge mkono wa kutambua wewe ndio mkubwa hapa. Wanakwaya, jamani, msimame. Asanteni sana. Basi wengine wote
Tukuzwe tangu sasa na hata milele. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Amen. Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Naomba basi Mzee Stanislaus na Mama Maria wafike hapa kwa ajili ya kuchukua picha za ukumbusho. Wapiga picha tafadhali.
Kutoka kwa Baba Mtakatifu Francesco. Inaombwa kwa kawaida na Baba Askofu na kuja kuwapatia. Sasa imeandikwa kwa Kikuria cha Ulaya huko. Ninaomba Sokoro cha
The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Stanislaus Sabure and Maria Nyarugendo on the occasion of their 50th wedding anniversary, and it evokes an abundance of heavenly graces and the continued protection of the Blessed Virgin Mary. Kiongera Parish, September 23rd, 2023. Hiyo ni nini hiyo imeandikwa hiyo?
Hiyo ni sahihi yake. Pamuli andika hano. Omugaka omukumahe Francis Arusia blessing ya kipa. Ibisio murego buya. Arusi ibisio hale Stanislaus Sabure na Maria Nyarugendo okuhituka emeka 50 kukura batetane narasaba munene tata abahe ibisio nagenderi kubalenda kuchisara cha Maria umukumahe ukurwa ebarukia nigeta kubarukia ebarukia hiyo ni Kiswahili bwana. Igage tukura Ikirisia kya Kiongera ichitarehe 23 omweri gwa 9 omoka 2023.
Sasa mpokee kwanza wote wawili, moja huku. Wapiga picha, mnatuona vizuri? Ndio. Basi hongereni sana, Mungu awabariki, awalinde, awabariki. Sasa tunapiga. Haya.
Mmenuna?
Na kama kuna mtu ana Sogeni kidogo. Umesoma naye wapi au ulisoma naye gazeti?
Waliosoma shule pamoja. Waliosoma shule pamoja na hawa wanandoa. Kumbushana mlivyokuwa mnaiba machungwa.